Dr. Samia hoye! Mbunge wetu Chikota hoye! Mheshimiwa Rais, wananchi wa Nanyamba wanakupenda sana. Tupigie makofi mengi sana Mheshimiwa Rais wetu. Mheshimiwa Rais, kwa miaka mingi sana toka taifa letu lipate uhuru, wananchi hawa hasa wa vijijini wanyonge, kwa miaka mingi sana ule mgawanyo wa rasilimali watu na mgawanyo wa rasilimali fedha umekuwa hauwafikii. Lakini lazima tukiri sisi wananchi wa Nanyamba, kazi kubwa iliyofanywa na serikali ya awamu ya sita toka rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan aingie madarakani, amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana hasa kwa wananchi wanyonge wa huku vijijini. Nanyamba hoye! Mheshimiwa Rais, katika taarifa yetu ya mkoani siku ya jana, katika maeneo ambapo umeleta fedha nyingi, ujenzi wa hospitali za wilaya, hapa Nanyamba hawakuwa na hospitali ya wilaya. Kazi kubwa uliyoifanya leo hii Nanyamba wamepokea fedha na wamejenga hospitali mpya ya wilaya. Nanyamba hoye! Mheshimiwa Rais, katika maeneo ambapo tumeleta vituo vya afya, tulisema umejenga vituo vya afya vya kutosha. Na hapa Nanyamba Mheshimiwa Rais umejenga vituo vya afya vipya vinne. Na kwa kazi kubwa ambayo mbunge wa jimbo hili anaifanya kwa ajili ya serikali yetu, serikali yako unayoiongoza Mheshimiwa Rais, serikali ya Chama cha Mapinduzi, amekuwa akigonga hodi kwenda kwa mawaziri na kwangu amekuwa akija mara kwa mara. Mheshimiwa Chikota anafanya kazi kubwa na kazi nzuri sana kwa ajili ya wananchi wa Nanyamba, lakini kwa ajili ya serikali yetu inayoongozwa na Chama cha Mapinduzi. Mheshimiwa Rais, Mheshimiwa mbunge Chikota aliniambia yako maeneo ambako kuna wananchi wengi lakini vituo vya afya hakuna, maeneo yanamtumbuka, na mimi nikamsikiliza. Mheshimiwa Rais, katika maeneo ambapo umesema utaongeza vituo vya afya karibu 214, tumeleta maombi kwako. Na katika maeneo ambapo watakwenda kunufaika ni eneo hili la Nanyamba, tutawaletea kituo cha afya kingine kipya ambapo mbunge wenu amekuja kuwapigia kelele na anawasemea vyema katika uwakilishi wake. Mheshimiwa Rais, katika eneo hili la sekta ya afya na elimu, upungufu wa watumishi, lazima tukiri Mheshimiwa Rais, kazi unayofanya kwa wananchi hasa hawa wanyonge ni kubwa sana. Na mimi nilipokea maombi ya Mheshimiwa mbunge kuhusu kuongeza idadi ya watumishi, rasilimali watu katika maeneo yetu ya wilaya hii, halmashauri yetu hii ya Nanyamba. Mheshimiwa Rais, tumekiri, tumepokea maombi hayo, na kwa mwaka huu wa fedha Mheshimiwa Rais uliridhia wewe mwenyewe kuongeza ajira mpya. Na hapa Nanyamba Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie Mheshimiwa mbunge, Mheshimiwa Rais amepokea ombi lako na tayari amekubali kuleta watumishi 76 katika sekta ya afya na sekta ya elimu. Mheshimiwa Rais, tunakushukuru sana. Katika maeneo haya ya kijijini, ni kwa nini tunasema rais wetu wa awamu ya sita amefanya kazi kubwa na kazi nzuri sana hasa kwa wananchi wanyonge wa vijijini. Mheshimiwa Rais, maeneo yetu haya vijijini hayakuwahi kuwa na barabara za lami, lakini lazima tumpongeze na tumpigie makofi mengi sana rais wetu Dr. Samia. Katika maeneo yaliyonufaika na mradi wa barabara za lami kupitia TARURA, Mheshimiwa Rais, naomba nikuthibitishie tumeleta fedha katika halmashauri hii ya Nanyamba, na sasa wananchi wa Nanyamba, ndugu zangu hawa watani wangu, sasa wamepata barabara za lami kupitia TARURA. Na mwaka huu tumetenga fedha kuongeza fedha mradi wa ujenzi wa barabara za lami kupitia TARURA. Baada ya maelezo hayo, Mheshimiwa Rais, tunakushukuru kwa kuendelea kuwa karibu na wananchi hawa wa Nanyamba. Na sisi kama wizara tumekubaliana, mimi na wasaidizi wangu, kuhakikisha kwamba tunashuka chini kusikiliza kero za wananchi kuanzia kwa mkuu wa mkoa, mkuu wa wilaya, katibu tarafa na wengine wote watendaji wa kata. Sasa tumekubaliana kila mmoja wetu atashuka chini kusikiliza kero za wananchi na kuzitatua mara moja. Nanyamba hoye! Asante sana Mheshimiwa Rais.
Nakushukuru Mheshimiwa Waziri wa TAMISEMI. Ndugu wananchi, baada ya kuwasikiliza mawaziri wetu kwa hoja zile mbili tatu, korosho, kilimo cha umwagiliaji na watumishi, mimi nina mambo matatu ya kuongeza. La kwanza, kwa upande wa elimu. Kwa upande wa elimu, ndugu zangu, serikali yenu imeamua kujenga kila mkoa shule moja kubwa ya wasichana, shule ya sekondari. Kwa mkoa wa Mtwara sana sana, ndugu zangu, wachieni wasichana wasome, wachieni wasome.